Kafara ya Damu sehemu ya 35. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kama tu utalipia shilingi 300 kwa kila episode moja. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nimestaajabu sana mara baada ya watu wale kulitaja jina langu. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 35. Niliangaza macho yangu kumtafuta yule aliyelitaja jina langu. Mara nikasikia sauti ikiniamrisha, ingia. Sauti ile ikaelekeza masikioni mwangu. Nikazipiga hatua na kupenya katika mlango, nikazama ndani. Nilitembea huko nikiwa naangaza angaza katika watu wale walioketi kwenye kiti wakimsikiliza mtu aliyekuwa akihutubia kutokea mbele kwenye kipaza sauti. Wote walikuwa katika vazi nadhifu la suti. Nilijaribu kuangaza kwa makini kama endapo nitamtambua yeyote niliyekuwa namfahamu kwenye sura zile. Uso wangu haukutoka bure. Uliweza kuzigamua sura za wanafunzi kutoka katika shule yetu tuliokuwa tunasoma. Walikuwepo pia wanafunzi kadhaa. Salma pia alikuwa miongoni mwa wanafunzi wale, na hata yule mwalimu pia alikuwepo. Nikaziendeleza hatua za polepole kusogea mbele. Ndipo kila nilipokuwa nazidi kusogea pale mbele, ndivyo pia nilikuwa nikimtambua mtu yule aliyekuwa pale mbele. Alikuwa ni yule mkuu wa bodi ya nidhamu. Simama hapo, sauti masikioni mwangu ikaamuru. Nikasimama bila kupoteza muda. Nadhani ningeendelea kulisema tu lile ambalo limetukutanisha hapa usiku wa leo. Sauti kutokea kwenye spika za chumba kile mara baada ya kuzungumza na yule mtu aliyekuwa amesimama pale mbele zikaweza kusikika kwenye kipaza sauti. Nikatega sikio kwa makini na utulivu, kwa macho yangu nikielekeza kwake. Nilikuwa nahitaji kujua kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Nilikuwa nahitaji kujua. Nadhani kila mmoja anajua kwa nini ameitwa hapa usiku wa leo. Japo sio kawaida yetu kabisa kukutana katikati ya wiki, lakini leo imetubidi kutokana na uzito wa tukio hili lijalo. Akazungumza na kisha kunyamaza kidogo akiwa na tabasamu. Akaendelea kuzungumza mtu yule. Nisiwe muongeaji sana wakati mkubwa wangu yupo na ana hamu kweli kweli ya kuzungumza na nyie kama nyinyi mlivyokuwa na hamu ya kuzungumza naye. Kweli au sio kweli? Kweli, kweli. Basi leo mtamuona live kabisa kutokana na uzito wa tukio hili la leo. Mlikuwa mnasikia tu kwamba kuna malikia malikia. Basi leo ndo siku rasmi kabisa ya kumuona. Makofi yakarindima mara baada ya kauli ile. Hata mimi nilikuwa na shauku kweli ya kutaka kumuona yule malkia alikuwa anafananaje. Nilikuwa nahitaji kumuona. Mara upepo ukaanza kulindima katika eneo hilo. Upepo ule ulianza kidogo kidogo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo upepo ulivyokuwa ukizidi kuwa mkubwa. Kila kitu kilichokuwa kinastahili kupeperushwa ndani ya chumba kile basi kilipeperushwa. Hata baadhi ya wadada waliokuwemo mle ndani waliokuwa na mawigi pia yaliweza kupeperushwa pia na kuachwa wakiwa na vichwa wazi. Mvumo wa upepo ule ulikuwa ukisindikizwa na sauti za ajabu ajabu zilizokuwa zikisikika kwa mbali. Zilisikika kwa mbali kiasi cha kusikiliza kwa makini sana ndipo usikie. Zilikuwa na sauti pia zikija vile vile. Kila mtu alikuwa kimya. Taratibu upepo ule ukawa ukipungua kasi, mwishowe ukakata kabisa. Na punde si punde mwanamke mrembo kweli kweli alikuwa mbele ya kiti kilichokuwa na mapambo yenye vito vya thamani. Nilimtazama vizuri kama nilikuwa namfahamu. Sikuweza kabisa kumngamua. Ni wazi hakuwa binadamu yule mwanamke. Hakuwa binadamu kabisa mwanamke yule. Kichwani hakuwa na nywele zile ambazo binadamu anapaswa kuwa nazo. Alikuwa na nyoka wakiwa anacheza cheza. Macho yake yalikuwa makali sana yaliyokuwa yameambatana na muonekano fulani wa kuvutia. Alikuwa na tabasamu. Akautazamisha uso wake nilipokuwa nimesimama. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda kwa kasi sana nikiwa naogopa jicho lile. Akaligandisha uso wake akiwa ananitazama. Alikuwa ananitazama sana yule malkia. Nilianza kurudi nyuma kwa uoga sana. Tulia, usiogope. Sauti ile ikapaza masikioni mwangu ikiwa inaniamrisha. Nikatulia. Malkia aligandisha macho yake akiwa ananitazama kama vile alikuwa anatafakari jambo. Akahamisha macho yake na kisha kuyaelekeza kwa wafuasi wake. Mara baada ya kumaliza ukaguzi ule akaacha tabasamu, mwisho wa cheko kubwa likamtoka. Cheko lile pia lilipokelewa na watu wote waliokuwemo mle ndani.
Vicheko vile vilidumu kwa takribani dakika 5 na kisha Malkia akanyamaza. Alinyamaza Malkia, wote wakanyamaza pia. Hamjambo wanangu. Niliyatoa macho nikiwa namtazama kwa makini mara baada ya kusikia sauti ya kiume ikitoka kinywani mwake. Sikuamini kabisa kwa mara ya kwanza, lakini aliporudia tena kwa mara ya pili kuzungumza, wasiwasi ukaanza kujijenga katika moyo wangu. Ni wazi Malkia alikuwa akiniona, alikuwa ananiona. Binti, naomba utoke kwenye kikao hiki, hakikuhusu na wala usijiingize kwenye matatizo. Malkia yule alizungumza, macho yake yalikuwa ameelekeza nilipokuwa nimesimama mimi. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kunienda mbio, nikaanza kurudi nyuma huko nikiwa naonyesha ishara ya kuomba msamaha. Tulia hapo hapo, ile sauti ikapaza katika masikio yangu ikiniamuru vile. Askari! Malkia yule akaita askari wake. Mtoeni haraka nje na muhakikishe apate mwanya wa kueleza chochote kuhusu kinachoendelea humo ndani. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kwa kasi sana. Nilikuwa nawatazama askari waliokuwa na muonekano wa kuogofya waliokuwa wamejitokeza ghafla. Wakawa wanakuja pale nilipokuwa nimesimama mimi. Nikayafumba macho yangu. Nikabaki nimeyafumba nikiwa nasikilizia kukamatwa tu. Nilishangazwa sana na ukimya ulioendelea pasipo kushikwa na kiumbe chochote. Nikayafumbua macho yangu. Nisameheni. Naombeni mnisamehe. Sauti kutokea nyuma yangu ikasikika. Nikageuza uso kwa upesi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.